Tarehe 1 mida ya saa 12:30 jioni, kwa sababu tulikuwa hatukulifuatilia. Baada ya kusikia kile kishindo kama analima shambani, tukasema anaziba njia ambayo inatoka kule shambani kuja huku tulipokuwa tumekaa kwa bibi mdogo. Kweli nimefika kwenye kaburi, nimedhibitisha sanda ya mwanangu nilomzika nayo iko juu ya kaburi, mifupa haionekani na ameotesha mgomba. Ina maana kaka ambaye tumezaliwa naye ni huyu Devenja ambaye ndo mwenye kuleta vurugu huko nyumbani. Kitendo alichokifanya ni kitendo cha uuaji, ni sawa ameua. Lipo kaburi la baba mzazi, liko kaburi la mtoto wake, lipo kaburi la bibi. Na kwa sababu pamoja na mjukuu alizikwa pale, ni bibi mwenye mji ule ndo alitoa amri, maamuzi kwamba mjukuu wake azikwe karibu na kaburi la babu yake. Mimi kwa kweli naweza nikasema kwamba limehusishwa na imani za kishirikina, kwa sababu baada ya kumbana na kumuuliza kwamba mifupa iko wapi hakutaka kusema, lakini baadaye baada ya kubanwa zaidi akasema kwamba mifupa amechimbia huko huko chini hapo alikootesha huo mgomba, na hata akipewa jembe akifukua tutaikuta huko. Ndio sasa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji wakaamua kulichukulia hilo jukumu na kulifuatilia na kumkamata mlengwa. Na baada ya kumkamata, simu ilipigwa polisi, na ndipo alipokuja askari na kumtia nguvuni na kufikishwa katika kituo cha polisi Central. Kiukweli mimi binafsi imeniumiza sana, na ndio maana sikutaka kusema kwamba kwa sababu ni ndugu yangu nilifumbie macho, na ndio maana nimeamua kuleta kwenye vyombo vya serikali ichukue maamuzi na sio familia tena.
Hapa tulikosimama sasa hivi ndipo sehemu ambapo kaburi limechimbwa na Devenja Kibotuo. Tukakuta tu nani sanda tu peke yake. Mifupa hatuweza kuiona. Kwa hiyo mpaka dakika sasa hivi yuko chini ya ulinzi. Kwa kweli tunaamini kwamba ndio ikawa labda kuna imani za kishirikina, kwa sababu hakuna ugomvi wowote baina ya familia. Kwa kweli tukio limesikitisha, yani sio kwamba ni uchawi tu peke yake. Vijiji vyote vimehamia hapa kuangalia hili tukio, kuanzia kijiji cha Uchau, kijiji cha Kitandu mpaka hadi Kirima, kwa kuona tukio hili ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Na kila mmoja hata wenyewe kuwa na umri mkubwa, ambao watu wenye umri wao mkubwa wanasema hili tukio kwa kweli ni tukio la ajabu ambalo yani ni la hatari. Hata mtu ambapo akiwepo karibu na mtu ina maana kwamba ataweza akakuchinja na pia ataweza akamaliza familia. Sio mtu ambapo kwa naye karibu.
Mimi nilisikia ubaya kabisa, manake amefukua ya nini mpaka afukue ile kijukuu changu kimeshasaliku siku mingi. Kuna vitu vingi vya kuweka kule sholole ile kaburi, maana ikikaa hivi hivi mtu atakufa.
Ni kweli tukio hilo lipo na tukio hilo limetokea maeneo ya Kibosho ambapo kuna kijana anadaiwa kufukua na kupanda mgomba.
Ndio.
Baada ya tukio hilo kutokea, taarifa zilifikishwa kituo cha polisi Moshi, ambapo polisi walichukua hatua za kwenda kukagua tukio ikiwa ni pamoja na kumkamata mtuhumiwa. Katika tukio imekutwa sanda iko juu ya kaburi, kwa maana juu ya shimo, na sehemu hiyo kulikuwa kumepandwa mgomba. Katika ufuatiliaji sasa, kwa sababu ufukuaji wa kaburi lazima kuwe na oda ya mahakama, exhumation order, basi mkuu wa polisi wa wilaya ya Moshi amekwisha elekezwa kupata oda ya mahakama ili siku ya Jumatatu waweze kufukua kaburi hilo na kuona kama kuna masalia ya mifupa, kwa sababu pale inayoonekana ni sanda pekee. Hatua nyingine zitafuata pale ambapo tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba labda alifukua na kutoa masalia ambayo ni mifupa, ili tujue kama alipeleka wapi, lakini mpaka hapo bado tunaendelea na ufuatiliaji.
Na mpaka sasa hivi hajaweza kusema labda kwa nini alifukua mwili huo.
Hajaeleza kinagaubaga, lakini pia tunahitaji kushirikisha watu wa idara ya afya ili kujua kwamba mtuhumiwa ana akili timamu au la, lakini yote atajitokeza pale ambapo tutakuwa tumejiridhisha kwamba labda masalia yapo au hayapo.